Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch, ex wa Diamond Platnumz, baby mama wa Diamond Platnumz, Mama NJ. Mama NJ yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwa mara nyingine tena ameweza kuposti picha safi kabisa kama ambavyo unaitazama hapo. Hakika mwanadada huyu ni mlimbwende, huyu mdada ni mzuri mashallah. Sasa baada ya kuposti picha hiyo aliweza kuandika moja kati ya caption safi kabisa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, caption ambayo nimependa tuinukuu kama ambavyo yeye ameiandika. Alianza kwa kuandika akisema kwamba come closer, give you all my love if you treat me right baby I'll give you everything. Anakuambia kwamba njoo karibu nikupe mapenzi yangu yote, ukinitendea haki baby nitakupa kila kitu. Yaani Tanasha Donna Oketch yupo tayari kutoa kila kitu endapo ukimtendea haki. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Come close, give you all my love if you treat me right baby give you everything. Anakuambia atakupa kila kitu kama tu utamtendea haki, kama utamwonyesha mapenzi ya kweli, basi Tanasha Donna Oketch yupo tayari kukupa kila kitu, yani atakupa everything. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika, zeni akaweka emoji ya makopakopa, akawachia mashabiki na wao waandike maoni yao, na maoni yamekuwa ni mengi. Baadhi ya mastaa hapa ninamuona Nandela, yani Nandi, akisema kwamba me can wait, yani yeye anasubiria kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimtendea haki sana. Akaweka emoji za kucheka, akamtagi Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful, akaweka emoji za makopakopa, my role model, lakini damn beautiful. Lakini huyu hapa my place save you, akaweka emoji za makopakopa, mzuri wewe. Lakini wow Donna, huyu akaja akasema kwamba my favorite. Tanasha Donna akamtagi, akaweka emoji za makopakopa tu, akapita zake huko. Lakini beautiful, lakini you are looking special part. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cute Donna, huyu akaweka emoji za makopakopa tu. Lakini huyu akasema my boss, akaweka emoji za fire. Huyu aliweka emoji za makopakopa pia, lakini beautiful, lakini NJ, mama NJ. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado sijaona msichana mrembo hapa Tanzania anayemfikia Tanasha. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kunyoshea mkono. Kwa kweli Tanasha ni mrembo sana. Akamaliza kwa kuweka emoji za makopakopa, anakuambia bado hajaona msichana mrembo kama Tanasha Donna Oketch hapa Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akamtagi huyu Pendo aliyeandika komenti hiyo ambayo tumetoka kuinukuu hapo, akaja akasema kwamba imagine unamwacha Tanasha unamchukua Zuchu, Diamond apelekwe Milembe. Imagine unamwacha Tanasha unamchukua Zuchu, Diamond Platnumz apelekwe Milembe. Yani watu ni jambo ambalo huwa linawashangaza sana. Yani Diamond Platnumz alitumia nini, alifanywa nini mpaka akamwacha Donna na akaenda akamchukua Zuchu? Yani inavyoonekana ni kwamba Zuchu sio type ya Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna Oketch ndo type ya Diamond Platnumz. Lakini mdoge kaka Diamond sijui kwa nini alikuacha jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba one and the only Donna mwenye roho mbaya hawawezi weka komenti, huwa wanagoja jambo baya ndo wa posti, kutaka makubwa hadi mdogo live girls, sijui alimaanisha nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful Donna. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimekuwa yule jamaa, imagine anayeacha chombo kama hii. Lakini Bi Tanasha Donna and not Beyonce, beautiful Tanasha, wewe ni mrembo haswa, wewe ni mzuri kweli kweli. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki.
Baada tu ya Donna kudai ya kwamba njoo karibu nikupe mapenzi yangu yote, ukinitendea haki baby nitakupa kila kitu.